Bwana asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu popote unaponitazama saa hii, ndani na nje ya taifa letu la Tanzania, ndani na nje ya bara la Afrika. Pokea salamu kwa jina la Yesu. Leo nataka kuzungumza na wewe kwa habari ya kanuni tatu za kufanikiwa kiuchumi. Ziko kanuni nyingi unaweza kufundishwa, lakini mimi leo nataka kusema na wewe mambo matatu ambayo ukiyazingatia hayo ni rahisi mno wewe kupenya kwenye eneo la kiuchumi. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu kwako ni kufanya kazi kwa bidii. Kanuni ya kwanza kama unataka kuwa na pesa ni kufanya kazi kwa bidii. Sasa tunaposema kanuni, kanuni ni nini hasa? Kanuni ni viwango vinavyoongoza namna ya kufanya mambo. Kuna kitu ambacho watu wengi hasa waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kimekuwa ni tatizo kwao. Watu wengi walipomwamini Yesu ni kana kwamba waliacha na ufahamu wao kwa shetani na wakaja kwa Yesu vichwa havina ufahamu sawa sawa. Si wote, lakini baadhi yao. Utaniambia, Pastor Leah, kwa nini unasema hivyo? Unajua mtu mwingine, yani yeye kila kitu ni kwa neema, ni kwa neema. Hayuko tayari kufanya kazi kwa bidii, lakini wakati huo huo anakiri kwamba atakuwa tajiri. Hayuko tayari kufanya kazi kwa bidii, lakini wakati huo huo anaamini kwamba atamiliki uchumi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima uzingatie kanuni ya kufanya kazi kwa bidii, ndipo unaweza kufanikiwa ama kupenya kwenye eneo la kiuchumi. Tuache uvivu na hali za kujitetea tetea. Kuna watu wamejaa hali za kujitetea tetea, wamejaa hali ya uvivu, hayuko tayari kufanya kazi kwa bidii. Kama haufanyi kazi kwa bidii, ni ngumu wewe kuweza kuwa huru kiuchumi. Kama hufanyi kazi kwa bidii, ni ngumu sana wewe kuweza kumiliki uchumi. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mithali sura ile ya 21 na mstari wa 5, Biblia inasema hivi: mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali mwenye pupa huelekea uhitaji. Anasema mawazo ya wenye bidii, maana yake ni nini? Fanya kazi kwa bidii, tia bidii katika mambo yako, aidha umeajiriwa ama umejiajiri mwenyewe. Lolote unalotia mkono kulifanya, hakikisha unalifanya kwa moyo wote, hakikisha unalifanya kwa nguvu zako zote. Sasa kuna watu wamekuwa wakienda hovyo hovyo, hawana utaratibu, wakidhani kwamba huo ndio wokovu. Kama mtu ameajiriwa, ameambiwa saa 2 ndio reporting time kazini kwake, anatakiwa ameingia pale ofisini, lakini kwa kuwa yeye ameokoka na amejaa neema halafu na amejaa Roho, matokeo yake anaingia saa 3 kazini. Sijui unanielewa kitu ninachozungumza. Uwe na uhakika huyu mtu muda sio mrefu atarudi kanisani na kusema, oh, nina mikosi, nimeachishwa kazi. Kumbe hakuwa na mikosi, la hakutumia akili na maarifa kwenye kazi yake. Nisikilize, kama wewe umeambiwa unatakiwa kufika kazini saa 2, maana yake saa 2 kasorobo lazima uwe kazini. Maana yake ufanye vitu kama mtu anayejielewa, sio unaenda bila utaratibu alafu nadhani hiyo ndo namna ya kimungu ya kwenda kwenda ovyo bila utaratibu. Alafu anapokuwa kazini basi muda wote yuko bize kuchati na wapendwa. Kaajiriwa huyo, yani yuko kazini lakini yuko bize kuchati na wapendwa, yuko bize kupigana simu na wapendwa, hafanyi kazi yake kwa bidii. Huyu hana muda mrefu atafukuzwa hapo kazini. Huyu hana muda mrefu ataondolewa kwenye hiyo nafasi, na akiondolewa ndio anarudi kanisani analia machozi na makamasi, oh, nina mkosi, oh, shetani. Kumbe shetani alikuwa ni yeye mwenyewe pale aliposhindwa kufanya kazi yake kwa bidii. Lazima ufanye kazi kwa bidii na kwa nidhamu ya hali ya juu kama unataka Mungu akuinue. Mungu hawezi akakuamini kwa mambo makubwa ikiwa kwa yale madogo aliyokupa wewe si mwaminifu. Mungu hawezi akakuamini wewe kukupa kampuni yako ikiwa wakati ulipokuwa tu meneja kwenye kampuni ya mtu mwingine umeshindwa kufanya vizuri. Mungu hawezi kukuamini wewe kukupa kiwanda ikiwa hiyo kazi aliyokupa ya 100,000 hukuweza kuisimamia vizuri. Lazima uelewe Mungu ni Mungu wa utaratibu. Chochote unachokifanya fanya kwa bidii. Ukisoma tena Mithali sura ya 22 mstari wa 29, Biblia inasema hivi: je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hata kaa mbele ya watu wasio na cheo. Hapo kuna jambo zito sana la kujifunza. Anaposema mtu mwenye bidii atakaa na wafalme, maana yake ni nini? Maana yake heshima ni pesa.
Ukiwa na pesa utaheshimiwa. Wewe angalia mtu hata kama ni kijana mdogo akiwa na pesa anaheshimiwa. Lakini angalia leo tuna wazee wengi kama hana pesa unakuta hawezi kuheshimika sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu pesa ina nguvu, pesa inaongea. Kwa hiyo utakuta mtu anapokuwa hana pesa, aidha anapenda au hapendi, thamani yake inashuka. Aidha anapenda au hapendi, kunakuwa na hali nyingi za kudharauliwa kwa sababu hana pesa. My dear unayenisikiliza na kunitazama wakati huu, kama unataka kuheshimiwa, ukweli lazima na pesa uwe nayo. Mimi nakwambia kweli. Kama unataka kusikilizwa, lazima uwe na pesa. Mimi nimeona mtu akiwa na pesa, hata kama anaongea tu ujinga, anaheshimika. Hata kama vitu anavyoongea ni pumba, vinasikilizwa. Kwa nini? Kwa sababu ana pesa. Wanajua hataongea maneno matupu. Baada ya kuongea atasindikiza na pesa. Kwa hiyo lazima huyu mtu anaheshimika na kusikilizwa. Lakini masikini hata kama anaongea pointi sana, hakuna anayemsikiliza wala kumsapoti maskini. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, jifunze kufanya kazi kwa bidii. Hata kama ni mchicha, tafuta mchicha mzuri alafu uza kwa uaminifu na kwa bidii. Kutoka hapo Mungu atakupa genge. Kutoka kwenye genge Mungu atakupa duka. Kutoka kwenye duka Mungu atakupa duka la jumla. Kesho na kesho kutwa tutaona wewe unaenda zako Dubai kwenda kufungasha mzigo na kuleta. Kwa nini? Kwa sababu ulitia bidii katika kazi zako hatua kwa hatua. Lazima tutie bidii katika kufanya kazi zetu za mikono. Ukiwa na pesa utakaa na watu wakuu. Ukiwa na pesa utakaa na watu wanaoheshimika. Lakini ukikosa pesa uwe na uhakika utadharaulika sana. Kwa hiyo wana wa Mungu, tufanye kazi kwa bidii. Chochote unachokifanya kifanye kwa bidii. Ukifanya kwa bidii Mungu ameahidi atakuinua. Ukifanya kwa bidii Mungu amekuahidi atakuheshimisha. Kama ni biashara yako, amka asubuhi na mapema, fungua duka. Sio unafungua duka saa 2, uko wapi wewe? Fungua duka lako saa 12. Wale watu ikiwezekana hata saa 11:30 wewe fungua. Wako watu wanapita hapo alfajiri, wanaweza wakanunua kitu hapo. Lazima ufanye kwa bidii, usifanye kwa ulegevu. Chochote unachokifanya kifanye kwa bidii na Mungu atakubariki. Na hapo ngoja nizungumze pia na watumishi wa Mungu, wachungaji. Mara nyingi kumekuwa na mawazo tofauti tofauti. Mchungaji akifanya kazi anaonekana kama mchungaji ambaye si wa kweli. Anaendekeza mambo ya pesa. Hebu ngoja nizungumze hapo kwa kuwa na mimi pia ni mchungaji. Hivi naomba nikuulize mdau wangu ama mfuasi wa Pastor Leah unayependa kumsikiliza Pastor Leah. Hivi lipi jema? Mchungaji aingize usanii kwenye huduma kwa sababu anataka apate pesa, au mchungaji afanye kazi zake za mikono kwa bidii ili awe na pesa yake na afanye huduma pasipo kupindisha pindisha? Hilo ni swali. Naamini unanijibu sahihi. Lakini mimi ninachokiona, hata mtumishi wa Mungu yeyote ambao unaniangalia, najua pia wachungaji wenzangu mnafuatilia hizi clip. Mimi kitu ambacho nataka niseme na wewe, fanya kazi zako mchungaji pia kwa bidii za mikono, kwa sababu hata hiyo huduma ambayo Mungu amekupa bila pesa haitaenda. Nime experience katika mwanzo wa huduma yangu namna ambavyo kuna vitu vinakuwa haviendi kwa sababu ya kukosa pesa, namna ambavyo kuna vitu vinakwama kwa sababu ya kukosa pesa. Lakini kama mchungaji unakuwa una hela, ni rahisi mno huduma kwenda kwa wepesi, ni rahisi mno huduma kukimbia kwa wepesi. Sasa mchungaji, wewe usikubaliane na yale maneno watu wanakuambia, mchungaji anatakiwa kae kanisani masaa 24. Hizi nyakati sio zile za wale makuhani wa Agano la Kale. Sikiliza, kuhani wa Agano la Kale alikuwa masaa 24 yuko kanisani, maisha yake yote na familia yake yako kanisani, na muda wote watu waliwajibika kuhakikisha chakula cha kuhani, mavazi na kila kitu vyote vipo kwa ajili ya kuhani na familia yake. Leo kuna washirika wanaoweza kufanya hivyo, kwamba muda wote watahakikisha kila kitu kwa mchungaji kimekaa sawa. Matokeo yake unakuta hata wao wanakuja kuomba kwa mchungaji. Sasa wewe mchungaji usipokuwa na kitu na wao wanakuangalia wewe, unadhani mtaishije hapo kanisani? Unajua hata kuna watu tunahangaika, tunawaombea, tunakemea mapepo, ukweli hawana mapepo, ukweli wana shida ya kiuchumi. Sasa kumbe mchungaji, kama wewe uko vizuri kiuchumi, unaweza ukawa unawezesha hata mitaji midogo midogo hawa watu, na hivyo watakaa kanisani, wataabudu kwa furaha, kwa sababu wana uhakika mambo ya uchumi yanaenda vizuri. Lakini ona kanisa ambalo mchungaji ana shida, washirika wana shida, mahali hapo pamejaa manunguniko, mahali hapo pamejaa kelele zisizo na maana, na hawa watu ni ngumu hata kuweza kupanda viwango, hata kuweza kumuona Mungu, kwa sababu ni watu wamejawa na manunguniko kila wakati. Lakini mchungaji ukiwa na hela yako, kuna watu watakimbilia makanisani, hawana mtaji, wanahitaji tu hata 50,000, 100,000. Sasa kama wewe mchungaji huna, utawasaidia vipi hawa watu?
Hawahitaji maombi eti, wanahitaji hela. Kwa kumbe mchungaji, ukiwa una kazi zako za mikono ni rahisi hata kuwasaidia hawa watu, na matokeo yake baadaye wakaja wakawa washirika wazuri, lakini kwa sababu uliwapa mtaji, kwa hiyo umesaidia hata nafsi zao zisiende jehanamu. Ulimpa mtaji baada ya kuokoka ikamsaidia na kusimama kwenye wokovu, ataenda na mbinguni huyo mtu. Lakini kuliko mtu anakuja wewe unamkemea kila siku mapepo, hana mapepo, ana roho, ana umaskini huyo, anataka tu awezeshwe mtaji ili vitu vianze kwenda. Wachungaji wenzangu mnanisikia? Kwa wachungaji tufanye kazi. Tunapoangalia Agano Jipya, Paulo alikuwa ni mtu anayeshona mahema. Pamoja na utumishi mkubwa sana aliokuwa nao Paulo, bado kuna kitu alikuwa anafanya kwa mikono yake. Alipoenda kwa Simon mtengeneza ngozi, akafika pale akakuta wanafanana kwa habari ya fani, akakaa kule wakaanza kushona wote mahema. Kwa hata sisi wachungaji tuwe na muda ambao tumeutenga kwa ajili ya kazi zetu zinazotuingizia pesa, ili tuandae makongamano vizuri, tuandae mikutano mikubwa ya Injili, si inatakaga hela. Sasa washirika wao wengine ambao wanatufuatilia, mchungaji usifanye kazi, afu kiwaambia toa basi mchungaji nisifanye kazi, hawako tayari. Sasa lipi bora? Matokeo yake sasa ndio unakuta wachungaji walio wengi anaanza kumwambia mshirika, nimeona nyoka amekuzunguka kiunoni. Ili huyo nyoka kuachie kiunoni lazima utoe sadaka ya ukombozi. Lakini si kweli, mimi sikatai kwamba watu hawawezi kuzungukwa na nyoka, wanaweza, lakini kuna wakati vitu vingine ni usanii tu fulani hivi. Sijui unanielewa. Mchungaji, ukifanya kazi kwa mikono yako hautaingiza sanaa, utanena kile ambacho unaona Bwana anakuagiza kunena. Ndio Waebrania inasema msiwe na tabia ya kupenda fedha ya aibu. Wakati mwingine watumishi wa Mungu, kwa sababu hatujafanya kazi zinazotupa pesa, tunajikuta kuna namna tunaingiza pesa ya aibu au namna ya kupenda pesa ya aibu, na kwa hivyo tunafanya kitu fulani hivi kisiwe sawa, ionekane kama wachungaji wameingiwa na namna fulani hivi ya usanii, kumbe ni kwa sababu hatuko na pesa. Ukiwa na pesa mchungaji, utahubiri injili kwa raha sana. Kwa hiyo wachungaji, tufanye kazi zetu za mikono kwa moyo. Kama hauna chanzo chochote cha mapato mchungaji, kuanzia leo unapoona hii clip, tafuta kitu chochote wewe unafanya. Cha msingi tu angalizo, kazi yako isiibe muda wa Mungu. Basi tafuta kazi ambayo haikubani, haikuharibii muda wa huduma. Kuna kazi kuziendesha wala hazihitaji muda wako mwingi, na sio lazima ufungue biashara mchungaji ukakae hapo. Una vijana kanisani hawana kazi, waweke hapo kwanza, utakuwa umewaajiri, na hivyo ni rahisi sana hata kuwasaidia hawa vijana wakampenda Mungu, maana wanajua Mungu ni Mungu anayebariki, ni Mungu anayeinua. So tufanye kazi kwa bidii. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Nitakuletea tena kanuni ya pili katika kipindi kinachokuja. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Pastor Leah Amos kutoka House of Hope Worship Center. Tuko Mbezi Luis, karibu na Maendeleo Benki hapa stendi. Ukifika Mbezi stendi tayari utakuwa umefika. Bwana akubariki, Bwana akutunze na kupenda sana. Amen.